Ufuoni mwa Bahari Hindi, eneo la Malindi, hali ni kama hii. Watalii wachache wanaonekana wakitembea huku dau zikisalia kutia nanga, kwani hakuna wateja wa kubeba. Wafanyabiashara katika maeneo ya karibu na bahari wamesalia kuketi kitako na kusubiri iwapo mteja atatokezea aghalabu wauze.
Anza na season huwa tunaanza na kukopeshwa pesa, na tukinunua hii stock ni turudishe pesa za wenyewe. Na saa hizi vile tulikuwa tumejipanga sivyo tuliotarajia, maana sisi tunahusiana na Wataliani ndo ambao ni kama ambao ndo customer wetu kabisa.
Chakula kimepikwa, hakuna mgeni wa kukula chakula. Ikifika jioni, wafanyaji kazi wanataka kulipwa, na mimi chakula sijauza. Sasa nitawalipa nini? Kitambo tulikuwa tunauza kila kitu, mpaka masoda kwa mafriji, hakuna kitu. Lakini sasa hii friji zangu bado ziko mba. Ikifika jioni nilipe stima na mgeni hakuna mwenye amekuja kunywa soda.
Hoteli za kawaida zimesalia bila wateja na zile za kiwango cha juu taswira ni sawia, huku zingine zikifungwa kabisa. Maeneo ya kuuza nguo za Kiafrika na vinyago, wimbo ni ule ule, huku wachuuzi wa kawaida wakikosa sababu kabisa ya kutabasamu. Kampuni zinazotoa huduma za usafiri kwa watalii, mahangaiko ni yale yale.
As it is, the situation in Italy is very, very bad, considering the fact that the airports are closed. So no more flights coming into Kenya or going out. And even if they go out, it's a loss to us because they are going. They're not coming in for investments or anything.
Tangazo kutoka kwa Wizara ya Utalii la hapo juzi kuwa serikali imetenga milioni 500 kusaidia kudhibiti sekta ya utalii halijapokelewa vyema na wafanyabiashara wadogo mjini Malindi.
Tunamuomba Balala, badala ya kusaidia hayo mahoteli, kupeana pesa kwa mahoteli makubwa makubwa ambao tayari wako na pesa, wako na insurance, sisi wafanyibiashara wadogo kabisa, wafanyibiashara wadogo wa chini kabisa ambao tunadhulumika.
Sekta ya utalii imeathirika sana kufuatia mkurupuko wa virusi hivyo vya korona. Janga hili la kimataifa linaendelea kuathiri uchumi wa ulimwengu na hofu iliyopo ni kuwa hali hii haijulikani itadhibitiwa lini. Dan Kaburu, K24, Wikendi.